Hamjambo Afrika, naitwa Brenda Wairimu, mwigizaji kutoka Kenya. Niko hapa na Daktari Bandika ambaye ni daktari wa watoto, na hapa leo tutawajibia maswali matano kuhusu watoto. Karibuni. Daktari, tunawezaje kusaidia mtoto ambaye tuseme amevimbiwa ama amevimba aweze kupitisha choo?
Mtoto wa chini ya miezi 3 anaweza kaa wiki 2 bila kupata choo. Mtoto ambaye anapata choo chini ya mara 3 kwa wiki. Mtoto anapata choo ngumu kama ile ya mbuzi, choo ile ambayo inavutana kama ya sausage, yeah. Anasikia uchungu akipata choo, hiyo yote si sawa na ni ugonjwa ambao unataka kutibiwa. Kama ni mtoto mdogo unanyonyesha zaidi. Kama ni mtoto mkubwa anakula vyakula vizuri balance, na vile vyakula ambavyo vinasaidia mtoto aweze kupata choo, na tunaongea juu ya vile vyakula vya aina ya fiber, matunda, mboga. Na maji pia ni muhimu sana. Na pia ni muhimu sana kuwafundisha watoto kupata choo kwa wakati unao regularly.
Pale mtoto anapokuwa na joto, unajuaje kama saizi hii inafaa nimpeleke hospitali ama labda hii ni kitu ambayo naweza ifanyia hapa nyumbani joto lije likashuka lenyewe?
Kwa watoto wadogo wa chini ya miezi 3 wana shida ya ku regulate temperature yao vizuri, na mara nyingi wao wanavalishwa nguo nyingi, yeah? So kwa mtoto kama huyo ukimwona yuko na mwili moto ama umepima temperature ukaona iko 38, kitu ya kufanya ni kutoa hizo nguo, alafu ungojee kitu kama dakika 10 tena, alafu upime temperature tena. Wale watoto ambao wanafitika, ile kwa Kiingereza inaitwa seizures ama convulsions, yeah? Mtoto kama anaanza poteza fahamu, analala sana, haezi kula, haezi kunywa, lakini kwa temperature yote ambayo itakuwa imepita 38.5 unataka na ukimbilie hospitali mara moja.
Kuna hizi dawa za kuongeza vitamin huwa zinapatikana sana kwenye maduka za madawa. Ni za muhimu ama tunaambiwa tu tununue basi?
Mtoto yoyote ambaye anakula vizuri, chakula kile ambacho kimepangwa balanced, then hahitaji hizo dawa. Na pia dawa za multivitamin pia zina madhara yake, because vitamin pia zikiwa nyingi kwa mwili zinaleta shida. Lakini pia nitaangazia vitamin mbili ambazo ni muhimu ambazo watoto wanataka na wapewe kando na vitamin hizi ni vitamin A na vitamin D. Vitamin hizi zote mbili ziko kidogo kwa maziwa ya mama, na vitamin D inapatikana kwa jua. Dawa ya vitamin A inapewa kwa clinic routinely, kwa vile tunajua pia vyakula vingi pia vinakuwa chini kwa vitamin A, na pia kwa maziwa ya mama pia inakuwa chini.
Na wale watoto ambao wanasumbua kula, je, tutawasaidia vipi?
Kwa wale watoto ambao wanasumbua kula, wengi wao huwa hawapati upungufu wa hizi vitamins. Huwa wanakula kiasi ile wanayohitaji. Kuwapa multivitamin sio njia ya kuwasaidia wao kuweza kula zaidi ama kula ama kufanya kitu yoyote. Yeah.
Na mtoto anahitaji muda upi wa kucheza na inamsaidia vipi huu mchezo? Inamsaidia kuwa ama ni basi tu watu wanafaa wacheze?
Kucheza ni muhimu kabisa. Nafikiria ndio inasaidia watu kukua kiakili, kukua mwili, kukua pia kimawazo, kila kitu. Kucheza kunasaidia pia kuweka ile misingi ya watoto kusoma kwa elimu. Inawafundisha kujaribu kutatua vitu ndogo ndogo wanazofanya. Inawezesha also kuwasaidia vitu kama tunaziita kama passion, zile mambo za role play, wanajaribu kucheza, kuigiza kitu fulani. Hiyo pia inawapa changamoto kuwa anataka kufanya kitu fulani, yeah, akiwa mkubwa. Kwa watoto wakubwa tunasema unatakana wacheze kwa saa moja, na michezo ambayo inataka wacheze ni ile wanacheza mpaka wanachoka, wanatoa jasho. Hiyo ndio mchezo muhimu kwao. Kwa watoto wengine wadogo unaweza kuwaachia kitu kama dakika 30 kwa supervise ile michezo wanafanya, unaangalia, alafu kama saa nyingine moja michezo yao wenyewe ile wanayotaka. Yeah? Hizo ndio recommendations za wakati wa unaohitajika kucheza.